Tena. Sawa wapendwa, tulikuwa na mitihani ya kitaifa kadhaa ambayo ilikuwepo kwa muda kwa mwaka 2024, lakini wengine walifanya 23 mwishoni pale na 23 24. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana. Sasa somo langu litakuwa na somo hili tutajifunza kwa kifupi, lakini litakuwa na mwendelezo kwa wakati mwingine. Kwa leo inawezekana ukakiandika kichwa na ufafanuzi mfupi, lakini kwa wakati mwingine, kwa sababu tuna ibada hiyo ya kipekee nyingine. Neno lilikuwa limeshaombewa, andika kichwa hiki: Mungu anakuandaa kwa kile alichokuandalia. Mungu anakuandaa kwa kile alichokuandalia. Ni kichwa ambacho kinahitaji ukielewe vizuri, lakini kina kitu ambacho kiko ndani yake kikubwa sana. Mungu anakuandaa kwa kile alichokuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi mmeandika tayari, na tuna wana CASFETA ambao hawaandikaji. Sasa kama waandiki, maana yake wewe ndio unakuwa mwizi wa kuiba vitu vya wenzako. Nimesema kitu kinasemeje? Kwa Mungu ana tabia ya kumwandaa mtu kwa kile alichomwandalia. Kuna kitu kwa Mungu, Mungu anakuandaa kwa kile alichokuandalia. Kwa Mungu kuna kitu amekiandaa kiko mbele, ili uweze kukifikia kile, kwa anakuandaa sasa kwa ajili ya kile uende ukakimiliki kile kitu kiko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukafika wakati mwingine ukafikia eneo fulani ukasema kwamba umefika labda ni kwa muujiza wako, kumbe Mungu alikuwa anakuandaa kufika hapo ulipofikia. Hata kuwepo wewe mwanafunzi, kuwepo kusoma, kuna wengine ambao hawajasoma, hawapo hata shule hiyo ambao hawajafikia ambapo ulipofikia wewe, lakini inaonekana neema ya Mungu kuandaa katika mazingira yako. Kwa katika somo hili tunasema kumbuka kuwa Mungu kabla ya msingi ya ulimwengu kuwepo alianza kukuandaa wewe. Yaani kabla ya msingi wa ulimwengu kuwepo alianza kukuandaa ukiwa tumboni. Ukiwa tumboni. Hebu tusome Yeremia 1 mstari wa 4 pale. Naomba msomaji mmoja ambaye atakuwa na sauti kubwa sana, ambaye anaweza akaangalia haraka haraka katika eneo hilo. Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 5 pale. Kwa Mungu alikuandaa wewe au aliniandaa mimi kabla nikiwa tumboni. Na kama nikiwa tumboni mwa mama yangu bado alikuandaa kwa kile alichokuandalia. Kwa alikuwa na Mungu anakuandaa kwa kile alichokuandalia. Kwa kuna kitu kiko mbele yako. Kwa Mungu anakuandaa kabla hujafikia kile kitu kwenda kukimiliki kile pale. Ambaye ameweza kupata anaweza kusomea hapo.
Nitasoma mahali pale Yeremia.
Ndio. Kama kuna mic unaweza kutumia mic ili wasikie na ambao wako nje, kuna watu wako nje kule. Asante.
Nitasoma. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. 6. Ndipo niliposikia, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema.
Umeanzia ngapi? Umesema mstari wa 4 mpaka wa 5. Ndio umeanzia?
Ndio.
Hebu rudia.
Nasoma tena. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla na hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuweka kuwa nani? Nabii wa nini?
Wa mataifa.
Kumbuka neno linaloonyesha, neno kubwa linalotuonyesha hapa. Anapozungumzia kabla sijakuumba katika tumbo nilikufanya nini? Nilikujua. Na kabla hujatoka alifanya nini? Alikutakasa. Kwa Mungu kabla wewe hujatoka ukiwa tumboni anajua maisha yako utaishia wapi. Anajua kitu alichokuandalia kule mbele. Kuna mtu mmoja ambaye tutakwenda kumwangalia kwa kifupi, ambao Mungu itakuwa ni mfano mmojawapo ambao kwamba Mungu kumbe anamwandaa mtu kwa kile alichomwandalia mbele. Kwa hata wewe hata mimi hapa Mungu ameniandaa kwa kile alichoniandalia kule mbele. Ninaenda kufanya nini? Kwa hii inawezekana kuna watu wengine anaweza kaandaliwa, yeye anaweza kawa anafanya katika hiyo swala la uongozi uliopo hapo. Lakini kumbe Mungu ndiye amekuandaa hivyo. Inawezekana uko maeneo fulani unaona kama uko kwa bahati mbaya hivi, kumbe Mungu kuna kitu anakufundisha hapo. Kuna kitu ambacho tunaenda kuimiliki kitu kikubwa sana kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ana tabia ya kumwandaa mtu Kwa kile anachomwandalia kiko mbele na hakiko nyuma, kiko mbele yako. Ukisoma maeneo mengine ila Warumi 8:29, ukisoma maeneo mengine hapo tumeshaona tayari hapo kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Nani alikujua? Kwa Mungu kabla hajakuumba alikujua. Kama anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa kumbe tayari baada ya kukujua akakuweka kuwa mtu maarufu, kuwa mtu maalum. Unaweza kusoma hapo 29, nimesema Warumi 8:29 hapo.
Nitasoma mahali pale.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanasema, maana